Na maji ya upako, mafuta ya upako. Yesu anasema ya kwamba ukiwa ndani yake na maneno yake ikiwa ndani yako, omba lolote utakalo utatendewa. Unapoteza muda ndani ya maji ya upako, ya mafuta ya upako, ya chumvi ya upako, unapoteza muda. Wewe mwanaume, wewe mwanamke, tubu dhambi zako, umwambie Yesu, niko kwako Bwana. Watu mmechanganywa na maji ya upako, mmedanganywa na mafuta ya upako. Yesu anakuhitaji wewe, achana na maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako. Yesu ana haja na wewe. Watu mmekuwa washirikina wa maji ya upako, washirikina wa mafuta ya upako. Nabii yeyote, mtume yeyote anayetumia maji ya upako, huyo ni mshirikina, huyo ni mchawi. Ukimfuatilia yeye ni mchawi. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie mwanaume, wewe mwanamke, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kutubu dhambi zako, ni wakati wa kumwambia Yesu, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Ni wakati wa kusalenda mbele za Bwana, ni wakati wa kumtafuta Yesu, ni wakati wa kumkimbilia Yesu, ni wakati wa kumpokea Yesu maishani mwako, ili uwe salama, uende salama, ili ubarikiwe, ili uinuliwe. Unatakiwa umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea Yesu leo. Achana na maji ya upako, achana na chumvi ya upako. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, sikiliza ndugu yangu, huu ni wakati wa kumgeukia Kristo. Huu ni wakati wa kumwamini Yesu. Huu ni wakati wa kumkiri Yesu. Huu ni wakati wa kutembea na Yesu. Huu ni wakati wa kuacha dhambi, kuacha uchafu. Huu ni wakati wa kuyaacha maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi ya upako. Huu ni wakati wa kumkimbilia Yesu. Huu ni wakati wa kumlilia Yesu. Huu ni wakati wa kumfanyia ibada Yesu. Si wakati wa maji, si wakati wa mafuta, ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kumwangalia Yesu, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa toba, ni wakati wa kumlingana Yesu. Mwanaume, wewe mwanamke, wewe kijana, ni wakati. Amen. Asante sana. Mungu.